Na waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amekanusha madai kwamba nchi yake ndiyo inasababisha matatizo ya chakula na mafuta duniani na kusisitiza kuwa vikwazo vya mataifa magharibi dhidi ya Urusi ndiyo chanzo cha msukosuko huo. Wakati huo huo, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amesema kwamba mataifa magharibi hayawezi kuishurutisha Afrika kuichukia Urusi kuwa adui ikiwa taifa hilo halijajikosea bara hilo. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti hii.
Waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye yuko kwenye mkondo wa ziara katika mataifa manne ya Afrika, amewasili Uganda hii leo alfajiri na kufanya mashauriano ya faragha na Rais Yoweri Museveni ikulu ya Entebbe kwa muda wa saa 3 hivi kabla ya wao kuhutubia kikao cha wanahabari. Katika kikao hicho, Waziri Lavrov ameelezea kuwa ni makosa kwa mataifa ya Magharibi kuendelea kuupotosha ulimwengu kwamba uvamizi wake nchini Ukraine ndicho chanzo cha msukosuko wa chakula na mafuta duniani. Amefafanua kuwa vikwazo dhidi ya nchi yake ndio vinasababisha ugavi wa nafaka muhimu za ngano na mahindi kuwa mgumu baada ya meli zake kuzuiliwa. Ni kwa ajili hii ndipo amekosoa mataifa hayo kwa kuifanya Urusi kuchukiwa na baadhi ya mataifa ya bara Afrika huku yakitanguliza maslahi yao binafsi. Amesema hivi kupitia kwa mkalimani wake.
Мы сегодня, конечно, подробно говорили о том, какие события.
Today we have also discussed the current situation,
Leo tumejadili hali ya sasa ya kimataifa ambapo Ukraine inatumiwa na mataifa ya Magharibi kusingizia mfumko wa bei za bidhaa muhimu kutokana na harakati zetu. Lakini wenzetu wa Afrika wanaelewa kuwa hali hii haina mahusiano yoyote na operesheni zetu za kijeshi Ukraine.
special military operation in Ukraine.
Kwa upande wake, Rais Yoweri Museveni ametamka kuwa Uganda na mataifa ya Afrika hatashurutishwa na mataifa ya Magharibi kuichukulia Urusi kuwa adui, ili hali nchi hiyo imeendelea kutoa misaada nyeti kwa bara hili bila ya kuwekea mataifa masharti magumu kama mataifa hayo ambayo baadhi yalipanda mizizi ya chuki Afrika katika kipindi cha ukoloni.
Whenever issues come up and some people want us to take positions against Russia,
Kila panapotokea jambo, baadhi ya watu wanataka tuchukue msimamo dhidi ya Urusi. Tunawakumbusha kuwa Urusi haina uhasama wowote dhidi yetu. Tunawezaje kuwa adui wa mtu? Tunawezaje kuwa adui na mtu ambaye hajawahi kutudhuru lakini badala yake alitusaidia? Tunawezaje kuwa adui na mtu ambaye hajawahi kutudhuru lakini badala yake alitusaidia?
and who instead helped us?
Wakati wa ziara hiyo ya waziri wa kigeni wa Urusi, kundi la wanaharakati Uganda wanaounga mkono Ukraine limepinga ziara hiyo. Linasema ni hatua ya propaganda ya Urusi kutaka kuungwa mkono na Afrika katika vita vyake huko Ukraine, ikiahidi kutoa misaada ya chakula. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hapa barani Ulaya, msikilizaji, serikali za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuhusu mgao wa gesi asilia wakati wa msimu wa baridi kujilinda dhidi ya upunguaji wowote zaidi wa gesi na Urusi wakati inapoendeleza vita vyake dhidi ya Ukraine. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Mawaziri wa nishati wa Umoja wa Ulaya wameidhinisha rasimu ya sheria ya Ulaya inayokusudiwa kupunguza mahitaji ya gesi kwa asilimia 15 kuanzia Agosti hadi Machi. Sheria hiyo mpya inahusisha hatua za hiari za kitaifa za kupunguza matumizi ya gesi, na ikiwa hazitaleta tofauti kubwa katika uokoaji wa gesi, basi zitachochea hatua za lazima katika muungano huo wa wanachama 27. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amepongeza hatua hiyo na kusema kwamba Umoja wa Ulaya umechukua hatua ya maamuzi ya kukabiliana na tishio la kuvurugwa kikamilifu kwa usambazaji wa gesi na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Makubaliano hayo ya ngazi ya mawaziri yamefikiwa chini ya wiki moja na yanatokana na pendekezo la Jumatano iliyopita la Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya. Ikiwa makini kudumisha msimamo sawa wa umoja huo wa Ulaya kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine visivyokuwa na dalili ya kumalizika, halmashauri hiyo ya Umoja wa Ulaya imesema mgao ulioratibiwa utaiwezesha kanda hiyo kwa ujumla kupita katika majira ya baridi iwapo Urusi itasitisha usambazaji wote wa gesi yake. Wakati huo huo, waziri wa nishati wa Ukraine German Galushchenko amesema
We need to stop demand on Russian gas.
Tunahitaji kusitisha uagizaji wa gesi kutoka Urusi na tunahitaji kufanya hivyo haraka iwezekanavyo.
We need to do that as quickly as we can. And of course, we support the European Commission decision on this issue, this urgent decision on upcoming winter.
Na bila shaka tuliunga mkono uamuzi wa halmashauri ya Ulaya kuhusu suala hili na uamuzi huu wa haraka wa majira yajayo ya baridi.
Not an issue that we have no time to think.
Joseph Sikela, waziri wa viwanda wa Czech, amesema kuwa majira ya baridi yanakuja na hawajui yatakuwa baridi kiasi gani. Sikela ameongeza kuwa kile wanachofahamu kwa uhakika ni kwamba Putin ataendelea kucheza michezo yake mibaya na kutoa vitisho kupitia usambazaji wa gesi. Hapo jana, kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom ilisema itapunguza usambazaji wa gesi kuelekea Umoja wa Ulaya kupitia bomba la Nord Stream 1 hadi asilimia 20 ya uwezo wake, na kuongeza wasiwasi kwamba Putin atatumia biashara ya gesi kukabiliana na upinzani wa jumuiya hiyo dhidi ya vita nchini Ukraine. Huku haya yakijiri, ikulu ya rais wa Urusi leo imesema kuwa kifaa cha gesi kilichofanyiwa matengenezo katika bomba la Nord Stream 1 linalotumika kusafirisha gesi kuelekea Ulaya hakijawasili baada ya kufanyiwa matengenezo nchini Canada, na kwamba kifaa cha pili pia kimeanza kuonyesha kasoro.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yuko nchini Cameroon alikuanzia ziara yake ya mataifa matatu ya Afrika ambapo anatarajiwa kujadili mzozo wa chakula barani humo uliochochewa na vita vya Urusi huko Ukraine, haja kwa Cameroon kuongeza uzalishaji wake wa kilimo wakati ambapo inakabiliwa na hali tete ya kiusalama. Baada ya Cameroon, Macron atazizuru Benin na Guinea Bissau. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Serikali ya Kamerun iliupamba mji wake mkuu ili kumpokea Rais Macron. Tingatinga zilibomoa vibanda katika masoko na mitaa ya Yaounde kulikopita msafara wa rais huyo. Solange Kemje mwenye umri wa miaka 28, miongoni mwa mamia ya wamiliki wa vibanda walioathirika, amesema wameharibu chanzo chake pekee cha kujikwamua maishani. Watu wengine wameipokea vyema ziara ya kiongozi huyo wa Ufaransa, wakitumai kwamba Macron ataongeza msaada katika kukabiliana na ongezeko la ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi ya kigaidi yaliyotokea nchi jirani ya Nigeria. Taifa hilo la Afrika ya Kati linapambana pia na mzozo wa wanaotaka kujitenga, mzozo ambao kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa umesababisha vifo vya watu wasiopungua 3,300 na kupelekea wengine zaidi ya 750,000 kuyahama makazi yao katika kipindi cha miaka 5. Makundi ya waasi yanapigania jamii ya walio wachache nchini Kamerun na wanaozungumza lugha ya Kiingereza kuweza kuwa na nchi yao iliyo huru na itakayoitwa Ambazonia. Makundi hayo wanatumai kuwa Macron atamshawishi Rais Paul Biya kukomesha matumizi ya nguvu kama suluhisho la mzozo huo. Lakini serikali ya Kamerun inasema Ufaransa inaunga mkono jeshi lake kupambana na watu wanaotaka kujitenga pamoja na ghasia za kigaidi kutoka kwa waasi wa Boko Haram wa Nigeria, lakini haikufafanua kiwango cha silaha ilizopokea kutoka kwa Ufaransa. Baadhi ya watu wanatumai pia kuwa Macron atamshawishi Paul Biya, rais wa Kamerun mwenye umri wa miaka 89 na ambaye amekuwa madarakani kwa karibu miaka 40, kufikia uamuzi wa kustaafu. Mwanasiasa Prince Ekoso amesema ushawishi wa Ufaransa umepungua nchini Kamerun. Baadhi ya wadau wanatarajia kumwomba Macron afikirie upya vikwazo vya kibiashara vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Macron hata hivyo amesema bara la Afrika linatakiwa kuzalisha zaidi ili kujitegemea.
On le voit bien, on est attaqué par certains qui expliquent que
Ni wazi kwamba tunashambuliwa na baadhi ya watu wanaolaumu vikwazo vya Ulaya kuwa chanzo cha mzozo wa chakula duniani na Afrika. Ni upuuzi na uongo. Chakula na nishati vimekuwa silaha za vita vya Urusi. Lazima tulisaidie bara la Afrika kujitosheleza zaidi na mazao yake yenyewe.
le continent africain à produire davantage pour lui-même.
Katika ziara hiyo, Macron ameandamana na wakuu wa masuala ya kigeni, kijeshi na maendeleo, na atajaribu kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kukomesha kuenea kwa ugaidi kote Afrika Magharibi, ikiwa ni pamoja na Cameroon, Benin na Togo.